Mtazamaji, ni Jumapili, Dominika ya 3 ya mwaka C wa Kanisa. Karibu katika tafakari ya neno la Mwenyezi Mungu. Somo la kwanza tunalipata katika kitabu cha Nehemia sura ya 8 aya ya 2 mpaka ya 10. Waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Korinto sura ya 12 aya ya 12 hadi ya 30, na Injili tunaipata katika Injili ya Luka sura ya kwanza aya ya kwanza hadi ya 4 na sura ya 4 aya ya 14 hadi ya 21. Katika somo la kwanza katika kitabu hiki cha Nehemia tunapata ujumbe mkubwa ambao unazungumza juu ya wana wa Israeli ambao walikuwa wamerejeshwa katika nchi yao, na wakati huo walikuwa wameshavunja mahusiano yao na Mwenyezi Mungu, na baada ya hapo wamekaa uhamishoni muda mrefu, Mwenyezi Mungu akawarejesha. Kitabu hiki kinazungumza kwamba Mwenyezi Mungu alipowarejesha wana wa Israeli, Nehemia ndio alisimama katika kuweza kuisaidia kurejesha kwa utukufu wa ile Yerusalemu iliyokuwa imebomolewa, na wao wakaanza kujenga ule ukuta wake. Msingi mkubwa zaidi wa mafanikio yao ilikuwa ni juu ya maombi na kufanya kazi. Nehemia alikuwa ni mtu wa maombi. Alimlilia Mwenyezi Mungu, akaomba msaada kabla ya kuchukua hatua yote ile katika maisha yake. Ujumbe huu wa Nehemia kuweza kuwa mtu wa maombi unakazia umuhimu wa kila mmoja ambaye anafanya kazi ya Mwenyezi Mungu na popote pale aweze kuwa mtu wa maombi kabla ya kuweza kufanya shughuli yoyote ile. Nehemia alikuwa kiongozi bora. Nehemia anaonyesha mfano katika safari ya maisha kwamba wakati watu wamekata tamaa, tunahitaji kuweza kuwa na viongozi bora wenye maono, viongozi ambao ni wajasiri, viongozi wenye uwezo wa kuweza kushirikiana na watu na pia walio na hofu ya Mwenyezi Mungu. Nehemia katika ile sura ya 8 anaonyesha vile pia wana wa Israeli walivyorudi katika ile nchi yao, walikusanyika. Nehemia aliwakusanya watu wa Mwenyezi Mungu, wakakusanyika katika uwanja wa mji, wakamtaka Ezra aliyekuwa mwandishi aweze kuwasomea sheria ya Musa. Ezra alisoma sheria hiyo kutoka katika kitabu cha sheria, yaani kitabu cha Kumbukumbu la Torati, mbele ya watu wote. Watu wakalia sana walipolisikia neno la Mwenyezi Mungu. Walikuwa hawajalipata neno la Mwenyezi Mungu kwa muda mrefu. Maelezo hayo walioyapata kutoka kwa Ezra, ambaye alikuwa ni kiongozi mahiri wa kuweza kutafasiri neno la Mwenyezi Mungu, inatuonyesha kwamba katika nyakati zote ngumu ambazo watu wanapita, watu wanahitaji nguvu ya neno la Mwenyezi Mungu katika maisha yao. Na watu wengi wanapotea kwa sababu wamekosa maarifa. Na siku ya leo katika tafakari yetu katika kitabu hiki cha Nehemia, ambapo watu wote walilia walipokuwa wanasikiza neno la Mwenyezi Mungu kuanzia asubuhi mpaka jioni, hawakujisikia njaa. Inaonyesha kwamba katika kipindi hiki Yesu alivyosema, Petro, lisha kondoo wangu, watu hawana chakula cha kutosha, ndio maana wanahangaika wakienda maeneo mbalimbali. Ni wajibu wa viongozi wa dini kusimama kama Ezra na kusimama kama Nehemia kuhakikisha kwamba watu wanapata neno la Mwenyezi Mungu, watu wasipotee katika magumu wanayoyapitia, neno la Mwenyezi Mungu liweze kuwa taa ya kuweza kuwaongoza katika maisha yao. Somo la pili tunakutana na Paulo anazungumza juu ya ubatizo ambao waumini wamepitia. Yaani katika ubatizo wameunganika, wamekuwa ndani ya Kristo, wamekuwa viungo vya Kristo. Kama wamekuwa viungo vya Kristo, hivyo basi wao ni wa Kristo na Kristo anawatumia vile vile. Karama mbalimbali ambazo wamezipata ni kwa ajili ya umoja, yaani kujenga mwili wa Kristo. Tofauti na kipindi hiki ambacho karama mbalimbali ambazo waumini wamepewa zimekuwa chanzo cha kubomoa mwili wa Kristo, kulibomoa kanisa. Leo mwili wa Kristo ni mmoja, na viungo ambavyo tumekuwa navyo tofauti tofauti, kama vile mikono haiwezi kujisifia kwamba yenyewe ni bora zaidi, macho haiwezi kujisifia kwamba yenyewe ni bora zaidi. Vile vile kwamba wewe mwenye karama usije ukajiona kwamba wewe ni bora zaidi. Yaani mtafakari Mwenyezi Mungu, chukua hatua Usonge mbele katika kuweza kujenga huu mwili wa Kristo. Katika Injili ambayo inamzungumzia Yesu Kristo akiwa ameenda katika mji wake ule wa Nazareti ambayo ilikuwa inapatikana Galilaya, baada ya ubatizo wake, kama tunavyosikia katika ile Injili ya Luka sura ya 4 aya ya 14 mpaka ya 20, mara tu baada ya kujazwa nguvu za Roho Mtakatifu alipobatizwa akaenda Galilaya. Aliongozwa na Roho Mtakatifu akaenda Galilaya. Kwa nini Yesu Kristo anaanza utume wake huko Galilaya? Yesu Kristo mwana wa Mungu aliyekuwa amejazwa nguvu za Roho Mtakatifu alianza utume huko Galilaya kwa sababu zifuatazo. Moja, Galilaya palikuwa ni mahali pa kijamii na palikuwa ni mahali ambapo uchumi ulikuwa ni mkubwa. Galilaya ilikuwa ina watu wengi sana kutoka katika makabila mbalimbali. Ilikuwa na miji mikubwa kama vile Kapernaum, Nazareti, Kana. Hii ilifanya eneo hili Yesu alipende kwamba angeweza kuwafikia watu wengi ambao wanamjua Mwenyezi Mungu. Galilaya ilikuwa ina tabia ya watu waliokuwa makatili. Watu wa Galilaya walikuwa ni wakatili. Walikuwa maarufu kwa kuwa na ujasiri, pia walikuwa ni waasi. Walikuwa wao hawana tumaini na mtu mwingine, hivyo basi anayekuja kuleta habari za mapinduzi walikuwa wakimshangilia na walikuwa wanataka kuweza kuambatana na yeye katika mapinduzi hayo. Kiongozi ambaye angeanzisha uasi wa Galilaya walimkubali. Walikuwa wepesi sana wa hasira, wenye kugombana, yani walikuwa jasiri katika mambo, walikuwa wanamheshimu tu mtu, lakini ukifanya ukorofi lazima watakurudi. Yesu anaenda kuanza utume katika eneo la watu wakorofi kama hawa. Vile vile pia Yesu anaenda kufanya utume Galilaya kutimiza habari za manabii ambayo ilizungumzwa katika nabii Isaya sura ya 9 aya ya kwanza mpaka 12 kwamba Galilaya ambayo ilikuwa ya mataifa imepata mwanga wa Mwenyezi Mungu. Yesu anaanza utume huko Galilaya, maeneo ya nyumbani kwao ambapo kulikuwa kuna changamoto kubwa, yaani maeneo ambayo kulikuwa kuna upinzani wa kidini. Anaanza huko ili wale waweze kumjua Mwenyezi Mungu na baadaye waweze kumrudia. Anafika pale hapokelewi. Anafika pale watu wanataka waweze kuona miujiza mikubwa. Anafika eneo ambalo lina uhasama. Anafika maeneo ambapo dhambi zilikuwa zimetawala na watu walikuwa wanahitaji mabadiliko. Changamoto zote hizi zilimfanya Yesu, yaani safari yake ya utume uweze kuwa ni bora, aweze kufaulu zaidi. Na tunachojifunza hapa ni kwamba nyakati zote unapoanza maisha, ukienda sehemu yenye changamoto, maana yake ni sehemu nzuri sana kwako kuweza kufanikiwa. Akiwa Nazareti, mahali ambapo alipokuwa amekulia, anaingia ndani ya sinagogi. Ilikuwa ni kawaida ya Yesu kuingia kwenye sinagogi siku ya Sabato. Alikuwa hapendi mambo yaliyokuwa yanaendelea pale, lakini ulikuwa ni wajibu wake kwenda kule ndani, kwa sababu alijua wazi anakutana na neno la Mwenyezi Mungu. Fundisho: unaweza ukawa upendi utaratibu ambao unaoendelea katika eneo lako la kusali au katika kanisa lako. Nenda kutana na watu wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu pale unakutana na neno la Mwenyezi Mungu, hukutana na binadamu. Yesu aliingia kukutana na neno la Mwenyezi Mungu na si binadamu. Basi katika mafundisho hayo ndani ya sinagogi anasoma kitabu cha nabii Isaya sura ya 61 aya ya kwanza mpaka ya pili, ambayo anasema, Roho wa Bwana yu juu yangu, amenitia mafuta kuwahubiri habari njema. Yesu alisoma eneo hili, yaani akionyesha utofauti wake yeye na Yohana Mbatizaji ambaye alihubiri injili kali. Yesu anatoa injili ambayo yenye matumaini, yaani amekuja kuwafanya watu wote waweze kumjua Mwenyezi Mungu. Baadaye anakataliwa, baadaye watu wanamuona kwamba ni mtu wa ajabu, lakini anafanya kazi ya Mwenyezi Mungu mpaka watu wote wanamshangaa. Siku ya leo, changamoto ambazo zinakuta katika safari yako ya maisha zikufanye usonge mbele hata kama ukikataliwa. Roho wa Bwana yu juu yako, na Yesu alikataliwa lakini akasonga mbele. Atutie nguvu katika yote tunayopita nayo. Akubariki na kulinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.